Yes, ishawahi kunitokea. Ushawahi kuona siku unaooa ndo siku unaotamani kuacha?
Ambayo ikoje hiyo?
Yaani unatoka kuoa, unaenda unafika tu hotelini unasema subhanallah, nimekwisha. Alafu unawaangalia kina Hersi, unawaangalia kina Diamond, unamwangalia Mzee Sande, unamwangalia mama, unaangalia jamii. Sie uko mitandaoni ni kama kuliko chumvi sana. Na hasa kipindi hiki nilikuwa nasema nitatukanwa huyu, yani siwezi. Kwa hiyo nikawa navumilia mpaka mambo ya kisheitani. Nikisema ya kisheitani nimeyafunika. Yaani nimefunika hivyo. Kwa hiyo subira. Lakini hata kama nimevumilia, siku na Mwenyezi Mungu, basi tumwachie yeye. Wewe unang'ang'ania swali hilo hilo hapo hapo, unatoa mileage vipi?
Ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka, penzi bovu yani.
Umeachwa, kubali, kubali.
Vita ya Haji Manara na aliyekuwa mke wake RUSHAYNAH imezidi kupamba moto. Kwa mara nyingine tena wamerejea kuendelea kujibizana katika mitandao ya kijamii, RUSHAYNAH akimwambia Haji Manara ukiachwa achika. Yaani amethibitisha kwamba RUSHAYNAH ndiye aliyemwacha Haji. Kwa hiyo kwa sababu alikwishamwacha basi Haji aache kuendelea kumsemea semea maneno. Lakini Haji naye amedai kwamba RUSHAYNAH alikuwa ajui kupika, yani wali alikuwa anapika bokoboko na ugali alikuwa anapika uji. Mbali na hayo, Haji amezungumza maneno mazito sana. Anasema ni siku tu aliyooa alitamani siku hiyo hiyo aweze kumwacha yule bidada. Sasa hapa unajiuliza, ina maana huyu binti siku hiyo hiyo alianza vimbwanga au ndo pale ambapo alikuwa akidai simu yake, simu yangu iko wapi? Unakumbuka ile video ambayo ilitokea kipindi kile cha harusi. Lakini pia anadai kuna mambo mazito mpaka ya ndani yalikuwa yanatokea. Amehusisha kama kuna baadhi ya mambo ya kisheitani. Anasema yani kuna mambo ya kishetani yalikuwa yanatokea katika ndoa yao. Kiukweli hili jambo ni zito, watu wanatamani basi ije ipatikane muda kila mmoja aseme yale ya moyoni. Yani unaongea ukichoka afu ukurasa wa Haji na RUSHAYNAH ufungwe. Baada ya Haji, RUSHAYNAH akaenda kwenye Insta story yake kuweza kumjibu. Alianza kwa kumjibu kwa kumwambia kwamba bwana go. Kuna video fulani ameweka kwa pale mtu anacheza, yani akimaanisha kwamba nenda zako bwana, una nini wewe? Mbona hutaki kuachika? Akaona itosha, akamrekodia. Kuna wimbo mmoja ni wa Barnaba unasema ukiachwa achika, ya nini kung'ang'ania sijui nini. Akawa amerekodi akisikiliza wimbo huo, lakini akaona haitoshi pia akaongeza na wimbo unaitwa Kubali wa kwake Lord Music, kwamba amekuacha umeachwa, kubali. Yani hataki kuzungumza sana kama ambavyo Haji amekuwa akizungumza, kwa sababu watu wanasema Haji amekuwa akitumia nguvu kubwa kuzungumza, lakini RUSHAYNAH yeye aliona atumie nguvu ndogo tu kumjibu Kiswahili, ndio maana ameamua kurekodi nyimbo hizo Lord Music pamoja na Barnaba, lakini zote zina ujumbe mmoja kwamba amekuacha, umeachwa, kubali. Kwa nini unataka kumng'ang'ania? Sasa baada ya RUSHAYNAH kuweza kujibu hivyo kupitia hizo nyimbo, Haji bwana hakuishia pale, amekuja na jambo lake tena. Yani ni battle fulani ambayo unaambiwa hatupoi hatuboi, yani hakuna kupoa. Haji ameposti video ambayo alikuwa akimpa zawadi pale ukumbini mke wake bibie Rubaina, thaminisha mke wake pamoja na vile vitu ambavyo alikuwa akimpatia, anasema bado thamani haijalingana. Akaamua kumwandikia ujumbe fulani mzito. Sasa katika huo ujumbe ndipo ambapo akathibitisha kwamba RUSHAYNAH alikuwa ajui kupika. Haji aliposti video hiyo na kuandika kwamba sikufanya haya kwa kuwa nina pesa nyingi au kujikweza, la hasha. Ni kweli si haba kwa vitu hivi ukizingatia mimi ni muomba Mungu bado. Lakini sikuwa na budi, Bugatti imenifaridhia nikupe zawadi hii kwa kunistahimilia kwa kila kitu. Wewe ni zaidi ya mke mwema, wewe ni mfano wa mwanamke jinsi anatakiwa awe. Umefundwa mama, una heshima na adabu zako mke wangu. Unanijali mimi na wazazi wangu. Unawapa mapenzi makubwa watoto wangu ulionikuta nao. Ndugu jamaa na rafiki zangu wote wanakupenda kwa namna unavyokuwa nao. Tabasamu lako ni hidaya nzito kwangu toka nilipokujua siku ya kwanza. Kitu kimoja kimenishangaza mno kwako, hata kisirani cha ujauzito hauna darling.
Kisha unajua kupika, mashallah. Wali hauufanyi bokoboko na ugali hauwi mseto. Chapati zinachambuka ndugu zangu. Chai yako iwe ya rangi au ya maziwa, inatiwa viungo vya kipwani. Una utamu upo katika juisi zako unazotengeneza mama. Vanila za Kiunguja hazijawahi kupotea na hujawahi kukubali house girl aingie jikoni kupika chakula changu. Ukija kwenye kuvaa unajua mno, kisha unapendeza sana mashallah. Kwenye uturi na udi wako unaujulia bibie. Nyumbani kwako kunanukia muda wote, hata wakati panapikwa. Kubwa umelelewa ukaleleka mamsap. Zawadi hii haikutoshi malikia wangu, ila naomba pokea kidogo changu, nikupe furaha na kuomba sana. Only you Ruby na I love you. Makopa kama yote ameweka pale Bwana Haji. Alafu mwishoni akasema so much, mke wangu, mke wa maisha yangu. Jamani, mke wa maisha ya Manara. Watu wanasema Manara tunakujua, yani ni mwaka mmoja tushaongeza pisi nyingine. Tena bibie sasa hivi mjamzito akishajifungua tu, muda ule yeye anapambana na mtoto kwenye malezi, ulishavuta jiko lingine kwa sababu Haji hujazoea kukaa na mke mmoja ya he. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nilikuwa nikizitazama katika posti ambayo ameiposti Haji Manara. Lakini kama ambavyo umesikiliza ambacho nimekusomea hapo, hicho ndicho alichokiandika. Katika jumbe yake anasema zawadi aliyompa haiwezi kufikia thamani ya mke wake, kwa sababu mke wake ana thamani kubwa, lakini ni mwanamke aliyelelewa akaleleka, anajua kupika, ana heshima, anawapenda wazazi wake, watoto wake aliowakuta nao, ndugu jamaa na marafiki wanampenda kwa sababu ana adabu zote. Anajua kutengeneza juice, anajua kupika chakula kitamu, hajui kupika bokoboko, yani wali ukaloa. Kwa hiyo bibie RUSHAYNAH, huko uliko tunahitaji majibu. Tena Shinyanga ndio mchele unalimwa pia huko, inakuwaje tena unakuwa unampikia bwana Bugatti bokoboko? Ila Haji, kuna baadhi ya watu wanasema Haji hakustahili kujibujibu hivi. Ukiona anajibujibu hivi basi ujue kashikwa pabaya. Wacha tuone nini kitaendelea baada ya RUSHAYNAH kuambiwa kwamba hajui kupika, ni jibu gani atakuja nalo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.
Yes, ishawahi kunitokea. Ushawahi kuona siku unaooa ndo siku unaotamani kuacha?
Ambayo ikoje hiyo?
Yaani unatoka kuoa, unaenda unafika tu hotelini unasema subhanallah, nimekwisha. Alafu unawaangalia kina Hersi, unawaangalia kina Diamond, unamwangalia Mzee Sande, unamwangalia mama, unaangalia jamii. Sie uko mitandaoni ni kama kuliko chumvi sana. Na hasa kipindi hiki ndiko nasema nitatukanwa huyu, yani siwezi. Kwa hiyo nikawa navumilia mpaka mambo ya kisheitani. Nikisema ya kisheitani nimeyafunika. Yaani nimefunika hivyo. Kwa hiyo subira. Lakini hata kama nimevumilia, siku na Mwenyezi Mungu, basi tumwachie yeye. Wewe unang'ang'ania swali hilo hilo hapo hapo, unatoa mileage vipi?